Kubwa. Asubuhi tumetizi kidogo kuhusiana na Jonathan Sowah, tukazungumza kuhusiana na issue yake ya nidhamu, tukazungumza pia kuhusiana na issue nzima ya namba zake, tukasema numbers no doubt.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bwana, watu wameambiwa mtoeni Ateba haraka, msogezeni Jonathan Sowah.
Yeah.
Jonathan Sowah tu Simba, muda wote deal linaweza likakamilika. Na watu wanasema kwamba Yanga wamepiga teke kombe kutokana na namba za Jonathan Sowah kwa muda mfupi ambao umetua, na kwamba Simba kama kuna sehemu Simba amegusa na anaenda kupatia ni usajili wa Jonathan Sowah.
Ikakamilika ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Yaani hiyo ni no doubt kabisa kwa sababu kwanza ni uzuri ni mchezaji ambaye amesha prove. Si ndio? Amesha prove anaweza kucompete kwenye international level na ame prove kwamba anaweza kucompete kwenye local league, si ndio?
Yeah.
Ni mchezaji pekee ambaye alikuwa na ratio ya kufunga kwenye kila mechi.
Of course, mzunguko wa pili.
Yaani kwamba amecheza mechi 14, si ndio? Amefunga goli 14, kwamba ukitafuta wastani kwamba at least kila mechi anaondoka na goli. Ndio mshambuliaji pekee, na ukiangalia amekuja ndani ya muda mfupi, si ndio? Inakuonyesha ni namna gani ni mchezaji bora hasa hasa kwenye swala zima la umaliziaji, si ndio?
Okay.
Swala moja ambalo lilikuwa linawasumbua Simba msimu huu, si ndio? Lilikuwa swala la umaliziaji msimu huu na msimu uliopita ule mwingine.
Yeah.
Mfungaji wao bora alikuwa ni Jean Charles wao, si ndio? Ambaye alikuwa na goli 14, ambapo ndio alikuwa anafuata Mukwala pamoja na Ateba, lakini nao unaona kuna nafasi nyingi walikuwa wanapoteza ambazo wangekuwa makini inawezekana wao ndo wangebeba hicho kiatu, kwa sababu tunaamini kwenye timu yoyote mshambuliaji kazi yake namba moja ni kufunga. Kwa hiyo unapoona timu kiungo ndo anakuwa na at least akiwa winga tunaweza tukasema sawa, lakini akiwa kiungo ndo anakuwa mfungaji bora, lazima tuseme timu kuna namna namba 9 wao either sio typical number 9, labda ni false 9, si ndio?
Yeah. Yeah.
Au sio mzuri sana kwenye swala la umaliziaji. Kama tukiangalia takwimu zake tukaona ana big chances nyingi missed kuliko chances ambazo amefunga, si ndio? Sasa anakuja Simba ambayo tayari unaona iko kwenye momentum nzuri sasa kwenye eneo la ushambuliaji, kote wamewaka moto hivi, si ndio?
Yeah. Of course.
Unamuongeza na yeye na numbers ambazo anaweza kuziofa, si ndio? Unaona Simba hawajatumia nguvu nyingi sana kumpata striker wao ambao alikuwa anamhitaji.
Once hiyo deal inakamilika, ni kitu gani kikubwa ambacho hizi taarifa ambazo watu wanasema huku Simba amekipata, labda kwenye hiyo gap ambayo amempiga Yanga kwa Jonathan Sowah.
Yeah. Yeah.
Ni kweli kwamba namba za Sowah alikuwa sio kuacha na Yanga, au kile ambacho kinapatikana Yanga Celestine Ecua, Mzize pamoja na Dube kinatosha? Yanga alikuwa na uhitaji na Jonathan Sowah,
Yanga alikuwa na uhitaji wa striker kama Jonathan Sowah.
wamepata striker kama Jonathan Sowah, Celestine Ecua.
Sasa kwa bahati mbaya Celestine Ecua ni mtu ambaye sasa anakuja tunataka atuprove.
Sowah kasha prove.
Sowah akasha prove. Na hisi unaweza kuona yupi ni mrahisi zaidi kumpa kuwa na matumaini naye kwamba msimu ujao atakliki, si ndio?
Yeah.
Tena kwa timu kama Singida, si ndio? Ambapo tunasema ni timu ndio inakuja vizuri lakini bado iko kwenye hatua za kujijenga.
Yeah.
Bado haijafikia zile top levels, si ndio?
Yeah.
Lakini ameweza kufunga hizo aina hizo ya goli akija tu dirisha dogo. Sasa jiulize akienda timu kama Simba ambayo wana uhakika wa kutengeneza nafasi, na yeye muangalie yeye kama yeye namna ambavyo ni mmaliziaji mzuri, si ndio? Inakupa picha. On the other hand, Celestine Ecua, si ndio?
Yeah.
Anakuja Young Africans, si ndio? Tunategemea lazima atakuwa na shida ya kuadapt mazingira, si ndio?
Yeah.
Kuzoeana na wachezaji.
Of course.
Kwa bahati mbaya anakuja tena kocha mpya.
Apambane amtoe Dube kwenye hiyo nafasi
Umeona? Amtoe, na pia anamkuta Dube, si ndio?
ambaye tayari ni proven.
Umeona? Lakini kwa pale lakini kwa Sowah yeye ni rahisi kwa sababu waliopo pale amesha prove kwenye ligi kwamba nyinyi hamniwezi, si ndio? Yeye anafika tu pale, namna yake ya kupambania namba sio ngumu, tofauti na Ecua, si ndio? Ambaye anakuja sasa, sawa, amecheza ligi ya Ivory Coast, si ndio?
Yeah.
Amefunga goli zake za kutosha.
15 assist 12.
Unakuja huku unakuta kuna watu wana ligi yao tayari, si ndio? Dube amecheza almost misimu 6 sasa hivi, kama sio 5.
Na kauwasha moto.
Kauwasha moto tangu yuko Azam, si ndio? Sasa hivi unaona anachechemea chechemea, lakini bado unamuona at least kuna level fulani anaweza kucheza. Tunategemea sasa Celestine Ecua aje acheze level kama ambayo Sowah amekuja nayo msimu huu, si ndio?
Yeah.
Anything below hapo, Celestine Ecua anaweza kawa anakula benchi kwa Dube tena, kwa sababu Dube ambacho makocha wengi wanampendea ni kwamba ni mtu ambaye anakupa ile tunasema tactical flexibility, yani anamruhusu kocha kuwa na machaguo mengi ya namna gani acheze.
Dube
Ukitaka apini, adominate box, anadominate.
ana dominate.
Ukitaka ashuke aje asaidie, si ndio, kiungo chake anafanya hivyo. Ukitaka afanye mikimbio pembeni anafanya. Kwa hiyo anatakiwa aje striker ambaye issue yake kubwa tu Dube ni umaliziaji, kidogo umaliziaji wake umekuwa utata utata sana. Kwa anatakiwa aje mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kumalizia kuliko Dube, si ndio? Kwa standard ya kawaida ana uwezo wa kumalizia kama Sowah, kwa sababu Sowah ndo tayari ameshakaweka standard hiyo, Hamna striker sidhani kama kwenye hii ligi sasa hivi. Sasa msimu uliopita tumepata striker ambaye ni finisher nzuri.
Amekuja kutuonyesha namna ambavyo strikers wanatakiwa kuwa wakati.
Anatakiwa kuwa yani ambaye alikuwa ameset hiyo standard alikuwa ni Meddie Kagere, akaja Fiston Mayele, si ndio?
Yeah.
Ambaye naye hakuwa finisher mzuri kiivo, lakini at least uko unaona ni striker. Ukisema striker yeye unajua pale kweli Yanga kuna striker, si ndio?
Yeah. Of course.
Akaja na Moses Phiri, ingawa ya like, si ndio?
Ingia toka zimekuwa nyingi, hatujamuenjoy hivyo.
Kwa hiyo sasa mtu ambaye alikuwa sasa hivi ana set standard msimu huu, si ndio, uliopita alikuwa ni Jonathan Sowah, kwamba bana striker unatakiwa uwe hivi kwenye nafasi tatu, hakikisha moja iko golini, hakikisha unafunga magoli mengi uwezavyo, haijalishi timu yako inamaliza ngapi.
Yeah. Okay.
Ya, kwa hiyo sasa tunategemea Celestine Ecua awe standard hiyo ya Sowah ili amweke benchi Dube. Tofauti na hapo.
Ndapo Sowah akiwaka Simba alafu Ecua aka drop.
Ya, na hiyo ni obvious kabisa kwa mpira, kwa tamaduni ya mpira wetu ulivyo, si ndio? Sio tu hata Ecua, hata viongozi hataeleweka kwamba bana jamaa kweli nidhamu hana, lakini si mnaona anakiwasha.
Hataeleweka.
Kwa hiyo ukiona upande wa pili wananufaika kwa mchezaji ambaye nyinyi mlikuwa mna advantage ya kuwa naye kirahisi, si ndio? Striker aliyepo, si ndio? Pamoja na uongozi lazima muwe kwenye pressure, si ndio?
Okay, yeah.
Ya, kwa hiyo ndio football inafanya kazi hivyo.
Na tumekubali kwamba usajili ni kamari.
Usajili ni kamari.
Kamari iliyohalalishwa.
Ya.
Kwa hiyo bato nyingine tunayo ligi kuu hapa.
Ya, bato nyingine tunao ligi kuu hapo na Jonathan Sowah.
Celestine Ecua, Jonathan Sowah.
Na mimi binafsi inabidi Celestine Ecua ni prove pakubwa sana, kwa sababu level ambayo Sowah anacheza kwa kweli kwa msimu ujao labda isitokee issue za kinidhamu kama hivyo, asipewe game time.
Sijui suspension, sijui injuries.
Na nini, au kocha asimuelewe aone bana ananizingua akae bench. Lakini kama akiwa starter, sidhani kama mpaka sasa hivi kuna mshambuliaji yote Tanzania ana uwezo wa kumpiku jamaa kwenye masuala zima ya umaliziaji. Na kwa namna Simba wanavyotengeneza nafasi na Fadlu wanavyocheza kwa ligi yetu ndani, sidhani itakuwa ni ngumu sana. Lakini international huko si unakutana na wababe wenzako huko, chochote kinaweza kutokea. Lakini locally hapa sidhani kama kuna kwenye hii ligi sasa hivi, si ndio, kama kuna finisher mzuri kuliko
Yeah. Sowah.
Sowah.
Kwa hiyo watu wameacha dhahabu. Tunaweza kusema hivyo.
Tunaweza tukasema hivyo. Sasa tutajua wameacha kwa malengo gani. Labda wameacha dhahabu alafu wameokota almasi.
Kwani Sowah, Celestine Ecua alitangulia kusajiliwa kabla rumors za Sowah au rumors za Sowah zilitangulia kwanza kabla Celestine Ecua?
Luma za Sowah zilianza hata kabla ligi haijaisha.
Okay.
Na kuna ile mechi ambayo Young Africa, I mean Singida walifanya rotation. Jonathan Sowah aliulizwa baada ya mechi.
Kwa nini biashara imekuwa rahisi kwa Sowah tu Simba? Ni viongozi wa Singida kutaka mkwanja, kwa sababu taarifa ambazo tulipewa asubuhi hapa kwamba Cholo ametuambia Sowah anajisimamia mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo ni rahisi sana kwa mchezaji kuweza kuforce you move.
Yeah.
Na hata hawa ni wachezaji wazawa, hawajui undugu uliopo kati ya Singida sio na Yanga.
Ndio.
Wao wamekuja kutafuta fedha.
Yeah.
Ndio maana alipofika kule kwao aliponda uwezo wa defender wa Tanzania, lakini akisema wazee mpunga upo.
Yeah, of course. Upo, yani hiyo ni uhakika mpunga upo.
Yani tena kwa mchezaji kama mimi ambaye level yangu iko top, mpunga upo.
Yeah.
Hii deal imekuwa rahisi kiasi gani na sio riski kwa Simba?
Sio riski kwa Simba kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye walikuwa wanamhitaji. Yani hata kama wasingempata Sowah, walihitaji striker kama Sowah. Yani hata kama wangeenda kumtafuta wapi, ila bado ilibaki kwamba Simba alikuwa anahitaji striker mwingine kuelekea msimu ujao. Sasa striker ambaye yuko kwenye umaliziaji mbele ya goli yuko ni hatari, si ndio? Kwa hiyo sasa sioni kama kuna riski yoyote. Na hisi ni mchezaji ambaye walitakiwa wawe naye either way, si ndio? Na kwa bahati nzuri mimi waga tangu ligi imeisha nilikuwa nasema sometimes hauhitaji utumie gharama nyingi kusafiri Afrika na nini. Pale pale Singida kule.
Hapa hapa. Nakumbuka ulisema kuna viungo wakali sana wako pale.
Kuna viungo wakali, si ndio? Kuna striker wazuri pale, ukitaka hata beki pale beki nzuri zipo, si ndio? Kwa sababu ni timu ndogo, una hakika unaizidi msuli wa fedha. Nenda pale kabomoe, si ndio?
Yeah.
Kabomoe Singida pale bana, tunataka Sowah. Tunataka Atul Bada, tunamtaka Victoria na Adebayo, si ndio?
KK.
Tunamtaka Keyekeh, tunamtaka Maruf Shakei. Chukua pale wachezaji, si ndio?
Labda viongozi ndio waweke huo ugumu.
Umeona? Lakini viongozi hawezi kuweka ugumu kwa sababu mchezaji si ametaka kwenda kwenye klabu fulani. Kinachotakiwa ni klabu na klabu, kama mchezaji bado ana mkataba.
Okay.
Klabu na klabu ziongee. Bana, ili tumwachie Sowah, tunahitaji mtupe kiasi fulani.
Yeah.
Klabu ikikubali wanakubaliana, inaisha, lakini huwezi kumkataza mchezaji, si ndio? Kwamba usiende.
Si ndio? Ugumu unaweza kuweka kwenye mkataba. Kama mchezaji kwenye mkataba wake hamna fedha, si ndio? Yani hamna fedha inayo state kwa, yani hamna kipengele kinachosema kwamba ataondoka kwa kiasi fulani. Hapo ndo ugumu unakuja, sababu klabu zina uwezo wa kujipangia. Sisi kwa thamani tuliyoiona na uzuri numbers zinajiridhisha, tunataka mtupe milioni 500.